Malulu Injendi ameenda mbinguni. Malulu Injendi ameenda mbinguni.
At the funeral of the late Malava MP Malulu Injendi, COTU Secretary General Francis Atwoli delivered a heartfelt eulogy, highlighting Injendi's unwavering commitment to the welfare of his constituents. Atwoli praised the late MP's dedication to public service, emphasizing his significant contributions to the development of Malava constituency and the nation at large. The ceremony, held in Lukusi Village, Kakamega County, was attended by numerous leaders and residents who mourned the loss of a dedicated servant of the people.
Mtu ameishi vizuri, no controversies, hakuna upishi wowote ama kuleta siasa ya mgawanyiko kwa watu wetu.
Mheshimiwa Atwoli.
Thank you very much, Wycliffe. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Tambua wachungaji, bishop wetu, baba askofu na baba askofu retired, ambaye pia alikuwa mwalimu wangu, Mheshimiwa Rais na speakers wetu wote ambao wako hapa, Mheshimiwa wabunge, masenators, MCAs ambao wamekuja kujiunga na familia ya ndugu yangu Injendi kumsindikiza. Mimi nilistuka sana kwa ajili mwezi wa Novemba mwaka jana, wakati rais ulikuwa Khwisero kwa function ya Church of God, Mheshimiwa Malulu, Governor Lusaka na wabunge wengine ambao tulikuwa nao, Mboko Miremba na wengine, waliandamana na mimi mpaka kwangu nyumbani. Tukawa na furaha, tukaongea. Mheshimiwa Injendi katupa wasia, katuambia mambo ya maana. Baadaye mimi naondoka kwenda kwa kazi ya wafanyikazi kule London. Nikiwacha ameingia hospitalini, nimemuona Governor Barasa akisema anaendelea vizuri. Nikiwa Ulaya nasikia tumempoteza mheshimiwa. Nilipigia Wangwe, Mheshimiwa Wangwe, nikamuuliza ni kweli ama ni uongo hii maneno nasikia. Kaniambia ngoja nitakupigia baadaye. Baadaye akathibitisha kwangu tumempoteza mheshimiwa. Huyu anayelala ni mtoto sana kwa jamii yetu. Mtu alizaliwa mwaka wa 66, ni mtu mdogo. Angelikaa nasi, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametuondokea. Mimi mnavyofahamu, mimi sio mwanasiasa. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi hapa nchini na ulimwengu mzima. Saa hizi ningelikuwa niko nje, lakini nilichelewesha safari yangu kwa ajili ya kuja kuomboleza mheshimiwa ambaye mimi nilikuwa naamini if there is any politician anywhere in the world that will have to go to heaven, Malulu Injendi ameenda mbinguni. Mtu ameishi vizuri, no controversies, hakuna upishi wowote ama kuleta siasa ya mgawanyiko kwa watu wetu. Hata wengine sisi wakati tulipokuwa tuko kwa Azimio, Malulu Injendi alikuwa anaongea na sisi. Rais, umepoteza mtu wa kutegemea katika area hii, na mimi nataka kukushukuru na timu yako yote kwa uzito uliotilia kuhakikisha ya kwamba haya mazishi yanafanana namna hii. Na Wycliffe pamoja na Moses Wetangula, mimi nataka kushukuru nyingi. Ni ukweli kabisa ya kwamba wabunge wetu na viongozi wetu wamepeana hekima ya ajabu. Mimi kama mzee wa area hii sijaona hekima Ambayo wabunge, MCA na viongozi wa kisiasa wa area hii wamempa Injendi. Sijaona wale wanaingiaga na magrupu, wale wanafanya nini ama ubishi na grupu ya watu. Hii heshima iendelee kuwa namna hivyo nikiwa mzee wa hapa. Na mimi nataka kuambia sasa hivi ya kwamba sisi kama jamii, nataka kushukuru watoto wa Malulu Injendi. Wamewagusia nyinyi. Na bana aba mmanye baherere ikali kario. Nembe ndo mkabarasi nomba bandu bakabarasi. Mba mpara shile mbaranga. Mwakharebere mushere wa Malulu utonyere. Wabaesi omwana amale miaka cha Malulu yakhamalire mu parliament. Mutafanya hivyo. Nimukhola muri abandu be Malava. Mutakhola murio. Yawo ni wakhuli. Yawo ni wa mzatu olali. Murere lwangu. Nyasaye abalinde. Kwa niaba ya wafanyikazi wale naongoza, kwa niaba ya watu wetu wa Mulembe, kwa niaba ya watu wote ambao wamekuja hapa katika eneo letu hili la Mulembe, mimi naambia familia poleni, poleni, poleni sana. Na mtukufu Rais, kuna wakati nitarudi hapa kwa ajili niko kwa kamati ya SHA, nitakuja kuelezea watu wetu ni wapi tunaenda na njia ni gani tunaweza kufanya ili tusisikie haya makelele tunasikia. Mimi najua pahali haya makelele inatoka, na mimi ndio naelewa kwa ajili nimekaa kwa hizo kamiti kuanzia NHIF mpaka sasa. Mimi ndio najua kiini, mimi ndio najua siri ya kelele. Mungu awabariki. Sorry. Mwisho nikikaa, msiwe na wasiwasi yeyote. Huyu Wycliffe Moses mimi nawajua sana, wamejua pahali tunaenda.
Asante sana Mzee Atwoli. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi nitambue wafanyikazi wako wa serikali wachache. Kuna PS Dr. Beatrice Inyangala, asimame apunge mkono. Kuna PS James Muhati, asante sana. Kuna PS Dr. Raymond Omolo, asante. Kuna Professor Edward Kisiangani, very good. Na kuna Madam Susan Mangeni, asante sana. Vile mlisikia hapo awali, Mheshimiwa Oparanya yuko kule Washington DC kwa kazi, lakini alikuwa amepitia hapa na akatoa rambirambi zake kwa jamii. Mheshimiwa Rais, jana tuliongea, kwa hivyo sitakuwa na mengi ya kusema. Ndugu zangu na dada zangu wa Malava walinisikiza, na pia jamii, familia, Mama Beatrice na watoto wake wamesema, na hata kuongezea sasa ni kuharibu. They spoke so powerfully, they delivered all the messages that we could deliver, and they delivered better than we can imagine we can do. Kwa hivyo tunakubali hapo na tunasema kwamba ndugu yetu Malulu, Mungu azidi kufariji familia yake, na tena katika vile tunasoma kwa Biblia, roho yake iwe pahali pema mbinguni. Mheshimiwa Rais, agenda ambayo wamesema ni ile unfinished business. Malulu alikuwa rafiki yako, ndugu yako, so I'm sure you'll know what to do with the unfinished business ya Malava. Jambo langu lingine ni kwamba kwa niaba ya eneo hii Nataka niseme asante sana. Shukrani kubwa kwako. Kwa kimombo wanasema a friend in need is a friend indeed. Mheshimiwa Rais amesimama na familia hii. Hata jana wakati tulisema tuna barua yake na spika, tulipeana ujumbe kusaidia familia, tuachane na ile ya kamati, lakini tulipeana kutoka kwa rais shilingi milioni 2 kusaidia familia kutoka kwa rais. Kwa hivyo amejitokeza vilivyo kusaidia ndugu yake, kusaidia familia ya ndugu yake. Mr. President, we can only say thank you for standing with your people all times. Kwa mambo ya kisiasa, mumesikia areas of the health sector, mumesikia jana nilizungumza mambo ya elimu. Pia kuna zingine wanasema sasa, walikuwa wanasema mbona unaleta mambo ya affordable housing? Mbona unataka kujenga? Wamesahau kwamba kwa katiba ya Kenya kuna kifungu ambacho kinasema kwamba every Kenyan shall be entitled to decent shelter, and it is the government of the day that must make sure that there is decent shelter for all Kenyans. Sasa juzi niliona kwa gazeti Kibera inaanza kubadilika, Mukuru kwa Njenga inaanza kubadilika, alafu mtu anasema oh, sasa hii serikali inataka kuhadaa Wakenya kwa sababu hakuna title deeds. Sasa mimi nilikuwa nasema watu na hii porojo, when you are so blinded that you don't want to reason, it becomes very unfortunate. Kwa sababu serikali ndio inatoa title deeds. It is the government that gives you title deeds. Ukiangalia title deed ambayo uko nayo inasema imetolewa na serikali gani?